Watazamaji wa Zinazo Trend Kitaa, leo habari mpya, habari ya mjini ni kwamba klabu ya Simba kutoka mitaa ya Msimbazi imemtambulisha mchezaji Selemani Mwalimu mwenye umri wa miaka 19 kutoka katika klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Mchezaji huyo Selemani Mwalimu amesaini kandarasi ya mwaka mmoja katika klabu cha Msimbazi kwa mkataba unaosemekana kuwa ni mkopo wa mwaka mmoja bila option ya kuongeza. Mshambuliaji huyo ambaye aliwahi kukipiga katika timu ya Fountain Gate akifanya vizuri na akiibuka kama mfungaji wao namba moja, top scorer wa klabu hiyo, alisainiwa na klabu ya Wydad Casablanca msimu uliopita akifanikiwa kuitumikia timu hiyo ya Wydad kwa nusu msimu uliopita. Klabu ya Wydad Casablanca imeamua kumruhusu Selemani Mwalimu akapate changamoto mpya katika klabu ya Simba ili kumuongezea uzoefu na apate muda wa kucheza zaidi. Hata hivyo, Wydad wameweka kipengele cha kutomruhusu kumuuza moja kwa moja kwenda kwenye klabu ya Simba kwa kuwa bado wana mipango naye na wanamuona kama mchezaji ambaye ni potential kutokana na performance aliyoionyesha katika kipindi kifupi alichokuwepo na timu hiyo. Licha ya kuwa amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini klabu ya Wydad Casablanca inaamini kwamba Selemani Mwalimu Gomez bado ni kinda mdogo, hivyo ana nafasi ya kuprove na kuonyesha performance bora zaidi. Hivyo imeamua kumtoa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kwa sasa itakuwa inafikisha washambuliaji wanne ambao ni Steven Desse Mukwala, Selemani Mwalimu, Mashaka Mashaka pamoja na Jonathan Sowah. Je, unadhani Selemani Mwalimu atafanikiwa kuchukua nafasi moja kwa moja katika kikosi cha Msimbazi? Tuandikie maoni yako, usisite kutufollow, usisite kusubscribe channel yetu Zinazo Trend Kitaa. Kama kawaida, kama dawa, tunaendelea kukupa habari na info zote zinazotokea. Kuwa nasi, chill nasi, uendelee kupata habari. Tupe maoni yako kuhusu usajili huu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Chao, check it out.